Nimefurahi sana kufika kwenye chanzo kile cha maji ambayo kimsingi ni kilio cha watu wa Mungere, na nimeshuhudia kwa nini watu walikuwa wanalalamika, na mimi niwapongeze watu wa magroup kwamba pamoja tunasema hizi mitandao ya kijamii saa ingine ina mambo fulani, lakini kwa kweli kwenye hili la kilio hichi cha Mungere nimekuja kushuhudia kwamba kulikuwa na sababu ya sisi kuja. Na mimi nashukuru Mungu tumefika kamati ya fedha na tumetembelea, na nasema tu tunaelekeza pale shilingi milioni 10 kwa ajili ya kwenda kuanza kazi ya kuboresha ile chanzo ya maji. Wiki ijayo nimemtaka mtendaji hakikisha anaandika barua na kuleta halmashauri tulete fedha kwa ajili ya kuanza ukarabati wa eneo lile ambalo kimsingi wakati wa mafuriko wananchi hawapati maji kwa ajili ya umwagiliaji na matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo kikubwa niseme kazi kubwa tunaifanya ni kuhakikisha tunarekebisha chanzo hizo kwa kutumia fedha za ndani, na tutaleta shilingi milioni 10 kwa awali, na wenzetu watakapofanya vizuri zaidi tutaona kama tutaweza kuongeza fedha zingine ili mradi huo ukamilike.
Kiukweli mnaomba mlichukulie kwa uzito jambo hili ambalo takribani ya wakulima mashamba zaidi ya 500 hayalimiki kwa sasa. Nadhani mmepita hapo nyuma mmeona mashamba jinsi yalivyokufa. Wakati nimehamia hapo mwaka 2019 hali ilikuwa ni nzuri na tulikuwa wanavuna vizuri na mashamba mazao yalikuwa yanakwenda sokoni. Zilikuwa zinapita guta mpaka fuso. Sasa hivi hakuna fuso inayochukua mazao katika kijiji hiki, ni guta chache chache. Walau unaweza kukuta ni mbili kwenye soko la siku ya Alhamisi. Kiukweli kiuhalisia hali ni mbaya. Tulikuwa tunaomba wataalamu basi kupitia serikali watufanyie tathmini tuone basi hata wakulima nao wako tayari kuchangia kwa kiasi kidogo.
Maji yalikuwa yanapita mto huu kwenda hadi mashambani na kwenda pia kwenye sehemu ya kunyeshea mifugo. Lakini mafuriko yale yalipoanza kuja, maji haya yalipotea, na ndio maana wananchi waliona kwenda kuitega kwa kule, maana maji mafuriko ilipokuja imeziba kwa pale. Baada ya kuziba ikawa sasa maji imepotea. Mtu akipewa masaa 6, mtu mwenye eka 2 ananyesha masaa hayo 6 na inapelekea hata hamalizi. Lakini ni lazima yahamishwe kupelekwa kwa mtu mwingine. Unaweza kukuta masaa hayo yote mtu ananyesha nusu eka. Kiti ningeomba iangaliwe namna kwa ajili ya kupatiwa hawa wakulima msaada, kwa sababu mvua ingekuja leo hii hata hii isingeshuka kidogo, na mwaka huu hata lile bonde nilipoliona naye limeingia ukame ambaye hainaga kabisa.
Wa halmashauri ya wilaya ya Monduli, na mimi pia nakukaribisha kuja kijiji cha Mungere kuja kuona ni adha gani sisi wanakijiji wa Mungere tunapata kutokana na adha ya mafuriko. Unavyoona hapa ni nguvu ya wananchi, wanaona ni jinsi gani wanaweza wakapata maji kwa kiasi kidogo ya kunusuru mashamba yao ambayo ndio tegemeo kwa wananchi wanaoishi kijiji cha Mungere. Niseme tu kwamba sina mengi kwa sababu wenzangu wamekwisha kutangulia kuongea mengi sana, kwamba muangalie ni jinsi gani tunaweza tukaneemeka kwa ujio wenu kuja kufika eneo hili la Mungere. Kwa hiyo bila kupoteza muda nishukuru tu na naamini kwamba sisi tutaneemeka pale ambapo wewe leo umefika hapa, mkombozi wa wananchi wa kijiji cha Mungere. Asanteni sana.
Angalia kuanzia intake waliojenga kwa maana ya kichoteo maji na maji walivyoyachukua, kwa kweli ni miundombinu ambayo haiwezi kustahimili. Yakija mafuriko hapa, kwa jinsi walivyotueleza na historia waliotupa, hii yote inaondoka.
Baada ya hapo itabidi turudi kwa wananchi sasa, na tunawaomba hili jambo, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wananchi mlioko hapa, tutaomba ushirikiano wenu.